Mambo yanakwenda?
Yes, kama unavyoona namna ambavyo mechi imekwisha, tumepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya KMC.
Ndio.
Kwetu limekuwa jambo jema kuona namna ambavyo mechi nne zilizobaki ambazo zinaitwa kwa tafsiri inaita kiporo, kwa namna ambavyo tumekwenda kupata matokeo mechi zote. Kwa hiyo kwetu jambo zuri, ni jambo jema.
Pengine tueleze dakika 90 zimekuwaje upande wenu? Mmetoka kwenye ushindi wa mabao mengi mpaka leo KMC ameshikilia bomba, mmetoka 2-1.
Mechi ilikuwa ngumu, mechi haikuwa rahisi. Unaona mapema tumefanya mistake, KMC wamekwenda kuitumia. Dakika za mapema KMC wamepata goli, wakaona namna ambavyo wameongoza. Vijana wamepiga comeback, wametoka nyuma, goli moja wamesawazisha, tukapata goli la pili. Mechi ilikuwa ngumu, kwa hiyo unapocheza na KMC lazima ujue kwamba ni timu ambayo iko vizuri, ni watu ambao wanapambana, kuona namna ambavyo na wao wanajikwamua kutoka kule ambako walipo. Lakini kimsingi lazima tuwapongeze wachezaji wetu, wamekuwa watu wa kupambana sana, watu wa kutoa jasho na damu. Nafikiri umeona namna ambavyo mechi nne tumecheza ndani ya siku 13 au 14. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wetu, mechi zilikuwa ngumu, lakini wamechukua point 3 kila mechi, kwetu imekuwa jambo jema.
Mmekula vyema vipolo, mnakwenda sasa kombe la shirikisho fainali. Tuzungumze, mnakwenda mkiwa mmejipanga vipi kama mashabiki kupokea matokeo?
Unapokwenda kuzungumzia nusu, unakwenda kuzungumzia fainali ya shirikisho barani Afrika, ni mechi ngumu. Na isitoshe kwamba tunakwenda kucheza ugenini. Na ukiona namna ambavyo tunakwenda kucheza hii mechi tofauti na wenzetu Berkane jinsi ambavyo walivyo. Wamepata muda mrefu ukifuatilia vyombo vya habari, mechi zao kule za ligi zilisimamishwa, kuona namna ambavyo wanapata nafasi ya kuweza kupumzika. Vijana wetu naona wamecheza titu for tat mechi nyingi, kuona namna ambavyo tunakwenda katika hiyo mechi, mechi itakuwa ngumu, lakini mimi naamini kwamba mwaka huu, kwa sababu mwaka ubaya ubwela, vijana wanajua dhamira ya Simba, watakwenda kupambana dhidi ya Berkane. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutapata matokeo mazuri.
Mnakwenda kuanzia away kwa maana ya ugenini, pengine kwenu mnachukulia kama faida?
Mimi kwangu football naamini sehemu yote unaweza kucheza, aidha wewe nyumbani, aidha ugenini. Inategemea namna ambavyo timu ifanyaje, ilivyojipanga.
Ndio.
Japokuwa kiutaratibu kuanza ugenini kumaliza nyumbani, kuna hesabu ambazo unaweza kupiga kwa namna ambavyo unakwenda kucheza ugenini.
Ndio.
Lakini sisi kama Simba, moja ya vilabu bora katika bara la Afrika, tunaamini tunakwenda Berkane. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu naamini kwamba tutakwenda kupata mafanikio.
Namna anavyocheza Simba tumemtazama kwa michezo yake minne vipolo ambavyo tayari mmemaliza, na Berkane anavyocheza nyumbani amekuwa akiscore magoli mengi sana, pengine huhofi chochote kwa wana Simba, na wamekuwa saizi clean sheet kwa Kamara imekuwa shida sana.
Huwezi ukachukulia poa fainali ya shirikisho barani Afrika kama nilivyosema hapo mwanzo. Moja vilabu bora sasa hivi, vilabu ambavyo vinacheza mpira wa kisasa zaidi, lazima wataje AS Berkane. Walipokwenda kucheza fainali ya shirikisho hawakupigiwa kura, maana yake wamefanyaje? Wamepambana. Kwa hiyo mimi nasema Berkane ni moja ya timu nzuri, lakini bahati nzuri, jambo la kufurahisha, technical bench la Simba chini ya Mwalimu Fadlu, mimi nafikiri amefanya kazi Morocco, anajua vizuri Berkane walikuwa kwenye ligi moja. Kwa hiyo mimi naamini atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, atawaandaa vijana vizuri. Mimi na imani tutakwenda kufanya vizuri.